Naweza nikasema ni kweli pia na support za mashabiki, kwa sababu mashabiki wanatusupport kila siku na wanataka kuona wasanii wao kidogo tunapiga hatua kuanzia kwenye kujipa.
Bana, bado tuko Warehouse Masaki na kinachofanyika hapa sasa hivi ni kupokea baadhi ya wageni ambao tuko nao katika siku ya leo kwenye kuadhimisha siku kubwa kabisa kwa ajili ya Jay Melody. Najua Bruce Africa yupo kwa ajili ya kumsupport, si ndivyo?
Yeah, for sure.
Sema leo amekuja kitofauti kidogo jamani. Naomba hii niiweke wazi. Najua mnaona hata kama mkusoma mjui ila picha mnaiona. Bruce, hebu kama hatujaenda mbali. Hongera umechagua. Hongera sana. Mzee, unajua kulenga. Ni shemeji yetu, si ndivyo?
Hapana, tutaweka wazi muda sio mrefu, sio leo au Yeah, siku nyingine.
Tutaweka wazi tena.
But like she's my best friend and yeah.
Ndivyo wanavyoanzaga wasanii, she's my best friend, marafiki. Mwisho wa siku he. Bana, leo tumekuja kumsupport Jay Melody. Ni kitu gani ambacho labda ukimtazama Jay Melody unasema kinamweka tofauti na wasanii wengine, especially wewe ni msanii, najua unamtazama sana Jay Melody, unasikiliza ngoma zake pia. Ni kitu gani ambacho Jay Melody kinamtengenezea tofauti kwenye muziki wake na wasanii wengine ambao wanafana?
Cha kwanza mimi ni fan. Ni fan wake kabisa, unajua. Napenda muziki wake pia. Unajua muziki jinsi ambavyo anafanya muziki wake, muziki wake ulivyo ni tofauti, ndio kitu ambacho kinamweka tofauti na watu wengine, right? Kwa hiyo Jay Melody ni msanii mkubwa, unajua. Kwa ana nafasi yake kwenye game. He is really good.